Bana, tuweze tu kutoa pongezi kwa klabu ya Simba Sport Club ambapo imeweza kusonga katika hatua inayofuata. Wamemaliza hatua ya awali na rasmi basi wataenda katika hatua ya raundi ya kwanza, ambapo Simba Sport Club siku hii hapa ya leo ilikuwa dimbani katika mchezo wa marudiano dhidi ya Nyasa, ambapo wameweza kufanikiwa tena kichapo kile kile ambapo walikipiga kule Malawi, basi wameweza kurudisha vile vile, ambapo hapa nyumbani wameenda pia kufumbata takriban magoli 4 na aggregate basi Simba inaondoka na magoli 4-0, ambapo game imekwisha kwa Mkapa. Simba wanakwenda round ya kwanza, full time Simba 2 Nyasa 0, aggregate ni 4-0. Bana, sijui Simba unaiona wapi? Nikwambie tu katika dakika ya 29 Moses mwana wa Phiri katika kipindi cha kwanza aliingia kambani na kuweza kuisababishia Simba Sport Club kwenda half time Simba wakiwa mbele kwa goli 1, lakini wamerudi kipindi cha pili, dakika 5 tu zilitosha kuweza kwa Moses Phiri kuweza kuandika bao lingine la pili, yaani nikimaanisha dakika ya 50 Moses Phiri akaweza kutupia goli lake la pili na ameweza kufunga katika mchezo huo takribani magoli 2 ambayo ndo Simba wameondoka na mchezo umekamilika kama hivyo. Nikwambie tu kwamba sisi tuweze kutoa kongole kwa Simba Sport Club, lakini pia tuweze kutoa kongole kwa klabu ya Yanga ambapo basi wameweza kutupeperushia vyema bendera yetu ya Tanzania. Yanga akifanikiwa na wenyewe kusonga katika hatua ya raundi ya kwanza, lakini pia Simba Sport Club. Hivyo basi nikwambie tu kinachoendelea kutupa jeuri ni hizi clean sheet ambazo pia zimetokea. Hawajaruhusu nyavu kutikisika kwa namna moja ama nyingine. Sio ugenini wala sio nyumbani. Hakuna aliyeruhusu Mtanzania aliyeruhusu nyavu yake iweze kutikisika. Mimi niseme tu kongole kwa vilabu vyote hivi ambavyo vinaendelea kufanya vizuri, na nikwambie tu endelea kukaa karibu na mimi, nitaendelea kukuletea update zote kwa kile ambacho kinaendelea, nini ambacho kitaendelea kwa Simba, ratiba nzima ya Simba anaelekea wapi kutoka hapa. Basi endelea tu kujoin na sisi, lakini pia kuchambua mchezo zaidi, pia nitakuletea uchambuzi the way mchezo ulivyokuwepo. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.